Pacome naona ni bora akiwa anacheza kama akiwa anatokea pembeni.
Pembeni.
Kwa sababu gani Pacome anakuwa bora akiwa anatokea pembeni? Pacome ni dribbler mzuri.
Sahihi.
Kwa hiyo ukicheza kwenye eneo la namba 10, ukiwa unashinda kwenye ile eneo, unakosa uhuru wa kutembea na mpira. Na Pacome sio pasa mzuri sana, ila ni bora zaidi akiwa anatembea na mpira, zeni anakuja anapasia, inakuwa rahisi kwa kuwa anapotembea na mpira ni rahisi kumbeat defender na anaweza akapiga pasi shimoni, tofauti akipokea mpira kwenye eneo la zone 14 alafu apige pasi.
Lakini
Na hicho ndicho ambacho Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki sio dribbler mzuri, ila akikaa kwenye shimo ukampa pasi ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga pasi kwenye eneo finyu. Lakini kwa Pacome Zouzoua yeye ni bora zaidi kwenye kufanya dribbling. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, kwa Pacome Zouzoua eneo ambalo anaweza akaenjoy zaidi ni kumpa uhuru wa kutembea na mpira mara kwa mara ili kuweza kuharibu ile safu ya ulinzi wa timu
Ndio.
Ya ulinzi, ya sahihi.
pinzani. Kwa hiyo akicheza kwenye eneo la pembeni na mimi anaweza kuwa na hatari zaidi kuliko akicheza kama inside 10.
Unajua hali inaweza ikawa tunatakiwa tukiangalia kwanza kitu gani ambacho Romain Folz anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi na anahitaji kumtumia Pacome kama inside 10 au outside 10. Ushanielewa? Kuna mchezaji hapa anacheza pembeni lakini pia ana sifa ya kucheza kama central midfield ujue. Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli.